Mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, unakonitazama duniani kote, ninakupenda sana na nafurahi kuona umejiunga nami asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Prophetess Deborah. Kama ambavyo nimekuwa na wewe mara nyingi kila asubuhi, naamini kabisa kabisa unaendelea kubarikiwa na Amka na Haleluya TV kutokea hapa kanisa la Omega. Asubuhi ya leo nataka nikuambie mambo ambayo yataweza kukusaidia wewe ambao umeungana na mimi asubuhi ya leo. Unajua watu wengi wameishi kwa kulalamika, lakini hawajaijiuliza chanzo cha matatizo yao kiko wapi. Leo nataka nikusaidie mwana wa Mungu ambaye unanisaidia, na ukiweza ukaomba na mimi asubuhi ya leo kwa mzigo, utashangaa unaokoa vitu vingi sana, sio kwenye maisha yako, mpaka kwenye jamii yenu. Tukiangalia kwenye habari ya Ezekieli, tunaona Mungu akimwambia Ezekieli kwamba aitabirie mifupa iliyo mikavu ipate kuishi tena. Lakini Ezekieli yeye anashangaa, je, hii mifupa iliyo mikavu itawezaje kuwa hai tena? Maana akiangalia iko mikavu sana. Yaani Biblia inasema hivi, Mungu anamuuliza Ezekieli katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37, mwanadamu Ezekieli, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Maana inasemekana kwamba ilikuwa ni mifupa ambayo ilikuwa ni mikavu sana. Yaani ukiona Biblia inasisitiza kwamba mifupa ni mikavu sana, kumbe kuna tofauti ya mifupa iliyo mikavu na mifupa ambayo ni mikavu sana. Kumbe haya ni maisha ya watu ambayo yalikuwa yanaongelewa hapa. Na ukisoma Biblia yako vizuri pale kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 37, utaona mahali Mungu anamwambia Ezekieli kwamba watu hao wamekuwa ni watu wa kulalamika. Ukiangalia pale mstari wa 11, Ezekieli sura ya 37 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, yani hao walikuwa ni watu wa kulalamika. Anasema hivi, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Kumbe ile mifupa ilikuwa inaonekana kwenye bonde, ilikuwa ni mifupa ya Israeli. Ni watu wa Mungu ambao wameokoka, weka kwenye mateka. Unaweza ukasoma kwenye screen yako hapo. Tazama, wao husema, yani hawa watu husema mifupa yetu imekauka, uchumi umekauka, hakuna kazi, hakuna ndoa. Wamekuwa ni watu wa kulalamika. Oh, mara sipati watoto, mara sipati kazi, mara nimeapply visa sipati, mbona sipati kibali, mbona watu wanipendi, sijui mbona sina heshima, sijui sina kitu gani. Yani wewe umekuwa ni mtu wa kulalamika. Kumbe kuna shida katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu alimfunulia Ezekieli alipomchukua katika roho akampeleka kwenye uwanda uliokuwa umezungukwa umejaa mifupa iliyo mikavu sana, yani skeletons. Kuna watu maisha yenu yanafananishwa na skeletons. Skeleton, mifupa hiyo aina ya skeletons kwa Kiingereza wanasema hata mbwa haezi akaila, hata haezi akainusa, huwa anaipita tu kwa sababu haina kazi kwake, hawezi akatafuna, haina nyama, haina maji, yani they are so dry. Kuna watu maisha yenu they are very dry. Your life is so dry. Your economy is so dry. Your marriage is so dry. Everything is dry. Ndio watu Mungu alikuwa anaangalia, kwa sababu wao wanalalamika. Wanasema sijui mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea. Yani wamekata tamaa. Pengine naongea na wewe asubuhi ya leo, umekata tamaa. Upo tumaini, ipo tumaini ya mti uliokatwa kwamba utachipuka tena. Na naamini asubuhi ya leo neno hili ni kwa ajili ya kwako, kwamba mfupa uliokuwa mkavu Bwana anatia pumzi na utaishi tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Hii ni neno lenye nguvu sana. Kuna watu wanaishi kwa kulalamika, Wanasema tumekatiliwa mbali sana. Yaani wamekatiliwa, yani wametengwa. Hakuna naye wapenda. Walikuwa wanakupenda wakati ulikuwa una pesa. Sasa hivi umefilisika, wakupendwa, wamekutenga. Kumbe kuna watu wanaweza wakakupenda kwa sababu ya ulicho nacho. Kikiondoka wanapotea. Nataka nikwambie, rafiki wa kweli utamtambua wakati wewe una shida. Haleluya. Naamini leo nazungumza na maisha ya mtu mmoja. Kuna watu unaona kwamba mmetengwa.
Yaani kwenye ndoa umetengwa. Wakati ulikutana na mume wako, mlikuwa mna upendo sana, mlikuwa mnapendana, lakini vyenye miaka imeenda, ndoa inakuwa na miaka 3, sijui mwaka mmoja, hamna upendo tena, hampendani tena. Mlikuwa mna mahusiano mazuri, lakini hamna tena. Ulikuwa na biashara nzuri, unaamka asubuhi unaenda unauza, lakini siku hizi umekopesha mpaka unadai watu hawakulipi. Yaani imekuwa ni biashara ya madeni. Hakuna biashara yenye hasara kwa haraka kama biashara ya duka, maana faida yake inakuanga ni kidogo sana. Mimi nishauza kwenye duka, lakini nilifilisika kipindi hicho, maana nilikopesha watu mpaka duka ya baba yangu mzazi ikafilisika. Kama kuna watu mlikuwa hivyo, unashangaa ulikuwa na mtaji mzuri, umewekeza vizuri, lakini saa hii sufuri. Leo lipo neno lenye tumaini, lakini nataka nikwambie shida iko wapi. Mungu anamfunulia Ezekieli shida iko wapi. Tuendelee kusoma mstari wa 12. Anamwambia basi tabiri uwaambie Bwana Mungu asema hivi. Leo Bwana Mungu amenituma nikwambie hivi, tazama nitafunua makaburi yenu. Kumbe kuna watu maisha yenu yamezikwa kwenye makaburi. Anasema nitayafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi. Kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Asubuhi ya leo Bwana anaenda kukutoa kwenye kaburi lolote ambalo lilikuwa limemeza maisha yako. Kuna watu maisha yenu yamemezwa kwenye makaburi. Kuna watu maisha yenu yamezikwa kwenye makaburi. Nataka nikwambie kitu kimoja, wachawi wanajua kutengeneza makaburi. Kama ulishaenda kwa mganga, naamini kabisa kuna watu wameenda kwa waganga, wakawachimbia na makaburi, wakawaweka pale, mkadhani walikuwa wanawasaidia. Kumbe ulipoingia kwenye ile kaburi ndiko ambako uliacha maisha yako, uliacha nyota yako hapo. Uliacha nyota yako pale kwenye ile kaburi. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu yanaenda kufumuka na vitu vyako vinarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mnahangaika mnatafuta watoto, kumbe wewe hauna kizazi. Wewe unadhani una kizazi, hakipo. Yaani kilifungwa na kikazikwa kwenye kaburi. Ndio maana unahangaika, unaenda hospitali unaambiwa hamna shida yoyote, au unaambiwa una fibroid. Hivi unajua ulimwengu wa roho siku hizi, ulimwengu wa giza wanatengenezea watu fibroid. Siku hizi wanatengeneza fibroid zinawekwa. Yaani nakwambia kabisa, yani mambo kabisa nimeyaona hapa yakitendeka kwa macho yangu ya mwili na nyama. Kabisa nakwambia, huyu anadhani ako na fibroid, kumbe wamemwekea mawe. Yaani katika ulimwengu wa roho ni mawe umewekewa. Wewe unadhani ni fibroid. Wewe fibroid unatoa wapi kwanza? Hilo pando limetoka wapi? Fibroid imetoka wapi? Mbona zamani za mababu, zamani za mabibi tulikuwa wadogo, mbona tulikuwa tusikia magonjwa si ma fibroid yanatoka wapi? Kama sio mapando ya shetani. Pando lolote ambayo baba yangu wa mbinguni hajapanda litang'olewa. Na ninang'oa hiyo fibroid kwenye kizazi chako kuanzia leo, upokee mtoto kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi maisha yenu yamezikwa kwenye makaburi. Ndoa imezikwa kwenye kaburi. Wewe unadhani uko na ndoa, kumbe hauna. Wakati mlifanya harusi, kumbe kuna watu hawakufurahia, wakasema oh, tutajua, wakaenda wakaizika. Ndio maana umeanza kuona consequences sahihi. You need to wake up and pray. Maana shetani acheki na wewe. Shetani kazi yake ni kuua, kuiba, kuharibu. Kuna watu uchumi umezikwa kwenye makaburi. Wewe ulikuwa na uzo unapata hela, ulikuwa vizuri, lakini sasa unaweza ukakosa mpaka hela ya kula. Umetafuta kazi ya upati, kumbe vyeti vyako vilizikwa kwenye makaburi. Na sio kwamba Mungu amekuwa akuonyeshi, Mungu amekuwa akifunulia kwa njia ya ndoto. Wengine mikoba imezikwa kwenye makaburi. Na maana mkoba ukizikwa kwenye makaburi, na maana wewe umezikiwa uchumi wako. Sijui namsaidia nani asubuhi ya leo. Tafakari maisha yako. Wengine huduma haikui, ilishazikwa. Katika ulimwengu wa roho unaonekana kama mfupa. Watu hao walikuwa wanalalamika, kumbe katika ulimwengu wa roho Wao wameshageuza ikawa ni mifupa mikavu sana. Lakini wao ulimwengu wa mwili na nyama wanalalamika, wanalalamika, ho, tumekatiliwa, tumetengwa, hatuonekani. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mtu alichimba makaburi akazika. Akazika maendeleo yako, akazika nafasi yako ya kuoa au kuolewa. Ndio maana upati mume, upati mke, nafasi ilishazikwa kwamba huyu asiolewe. Afya yako ikazikwa, unashangaa wewe unatembea, unatembea lakini figo haifanyi kazi. Na maana wewe figo lako imeshazikwa mahali, unahitaji kuikomboa. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Nataka leo uombe kwa mzigo. Nataka leo upate hasira ya Roho Mtakatifu, alafu uombe na mimi. Chochote kile ambacho kilikuwa kimezikwa kwenye makaburi. Chochote kile ambacho kilikuwa kimezikwa kwenye makaburi, wewe unajua ni kitu gani? Biblia inasema hivi, ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yetu, atafufua, atauisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Huyo huyo Roho Mtakatifu asubuhi ya leo ndio anaenda kuisha kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus. Nataka tuombe, funga macho yako nikuombee. Yaani utashangaa nguvu ya Mungu inaenda kupita hapo. Yaani kama ulikuwa unaendesha gari, bora upaki kando, maana ipo huwezi ukajua pengine ulizikwa kwenye kaburi, alafu nguvu ya Mungu ikukamata kama ndio unaendesha gari. Kwa hivyo bora upaki kando ili tupate kuomba katika jina la Yesu. Na utashangaa, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Utashangaa malalamiko yanaisha. Kwa sababu gani? Kuna mtu alikuwa amekuchimbia kaburi akakuzika. Mtu akikuchimbia kaburi akakuzika, akazika vitu vyako, hauwezi ukatoka usipofanya maombi ya kujitoa, ya kutoa. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu, maana unaenda kuniweka huru. Ninasihi damu yako ikanioshe, damu yako ikanitakase, damu yako ikanifanye upya. Ninaomba rehema juu ya kila mlango uliofunguka na shetani akazika maisha yangu. Asubuhi ya leo achilia rehema zako, unioshe kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, chochote kile kilichokuwa kimezikwa mahali popote, maisha yangu yalikuwa yamezikwa kwenye kaburi, iwe ni kaburi la ulimwengu wa roho au kaburi halisi, in the mighty name of Jesus, hiyo kaburi ninalifumua, lipasuke, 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 lipasuke kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto. Mahali popote walipokuwa wamezika elimu yako, kaburi lolote lilokuwa limezika elimu yako, limezika ndoa yako, limezika kibali, limezika heshima, limezika kibali, na amuru liachie, lifumuke, lifunguke, liachie, liachie, liachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe kaburi, achia, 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 achia. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Chochote kile kilichokuwa kimezikwa kwenye kaburi. Kuna wengi vizazi vyenu vimezikwa kwenye makaburi. Ufahamu ulizikwa kwenye kaburi. Chochote kile ambacho kilikuwa kimezikwa, in the mighty name of Jesus, ninakitoa huko, ninakitoa huko, ninakifumua huko, ninafumua hilo kaburi, hilo kaburi la kichawi, kaburi la kiganga ambalo limezika maisha yako, liwake moto, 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 liachie, litapike, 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 liachie, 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 nalifumua, nalipasua, nalibomoa in the name of Jesus. Natuma tetemeko huko, natuma tetemeko huko, natuma tetemeko huko. Kaburi lolote lilozika maisha yako, ambao limezika ndoa, ambao limezika nyayo zako, hauwezi ukapiga hatua, ambao limezika uso wako usionekane, watu wanakuchukia, ambao limezika miradi, ambao limezika vyeti yako, rabo shanda, hiyo tetemeko ishuke, tetemeko ishuke, tetemeko ishuke, ikabomoe, ikabomoe, vyote vitoke nje, vyote vitoke nje. Kila walinzi wa kipepo wanaozuia, ninawalipua, ninawalipua, ninawalipua kwa moto ulao, kwa moto Ulao, kwa moto ulao, waachie, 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 waachie ndoa, waachie mme wako, waachie mke wako, waachie kazi, waachie ufahamu, waachie nafsi, waachie akili, waachie heshima, waachie kibali. Yes, wanaachia, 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 wanaachia. Hawawezi wakavumilia huo moto. Naenda mpaka kijijini kwenu walikozika, kwenye hilo kaburi walikozika maisha yako, walikozika watoto, walikozika hiyo kazi, wanaachia, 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 wanaachia. Walikozika figo, walikozika moyo wako, walikozika maisha yako, wanaachia, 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 wanaachia kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, warudishe, warudishe, warudishe. Yes, chochote kile alichokuwa amekuibia kinarudishwa. Chochote kile kilichokuwa kimeibiwa kinarudishwa. Kuna wengine mlizikiwa kuolewa kwenu msiolewe. Yes, walichokuwa amekizika, nyota imezikwa kwenye makaburi, inarudishwa, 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 inarudishwa. Wengine walizika hatua zako ili usifanye maendeleo yoyote. Rabo shanda. Yes, huo moto unaenda, huo moto unaenda, huo moto unaenda. Wengine walichukua nguo za ndani wakazika, ndio maana unapata shida ya hedhi. Rabo shanda, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinaachiliwa, zinawaka moto, zinaachiliwa, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Vitu vyako vikombolewe. Maisha yako yakombolewe. Promotion yako iachiliwe. Kazi iachiliwe. Vyeti viachiliwe. Ufahamu wako uachiliwe. Nyota yako iachiliwe. Chochote kile ambacho kilikuwa kimezikwa kinaachiliwa, kinakuwa hai, kinakuwa hai, kinakuwa hai, kinakuwa hai, kinakuwa hai, kinakuwa hai. Kazi yako iwe hai, uchumi wako uwe hai, biashara yako iwe hai, ndoa yako iwe hai. Chochote kile kilichokuwa kama mfupa mkavu kinakuwa hai tena, kinakuwa hai tena, kinakuwa hai tena. I speak the power of resurrection in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante. Asante Bwana Yesu kwa kuachilia uhai. Asante Bwana Yesu kwa kuachilia uhai. Asante Bwana Yesu kwa kuwarudishia vitu vyao ambazo shetani alikuwa amezika kwenye makaburi. Ninabomoa makaburi yote kuanzia leo. Wawe huru, wawe huru. Vitu vyao virudishwe, kazi zao zirudishwe, nyota, kibali, heshima, ile roho ya maendeleo inarudishwa kwako, inarudishwa kwako, na iachilia kwako. Elimu yako naiachilia, vyeti vyako na kupokeza, hiyo kazi na kupokeza, hicho kibali na kupokeza, in the mighty name of Jesus. Mume wako na kupokeza, mke wako na kupokeza. Pokea mtoto, ulikuwa unataka watoto watatu, pokea kwa jina la Yesu. Ndoa yako na kupokeza in the mighty name of Jesus. Na kupokeza kazi yako, na kupokeza furaha yako, na kupokeza ushindi wako in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante. Asante Bwana Yesu. Rabo shanda. Asante Bwana Yesu. Baba, nakushukuru. Baba, nakushukuru maana kila niombapo unanisikia. Asante Bwana Yesu, maana umejibu maombi yao, umerudisha Bwana Yesu. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, damu ya Yesu ikufunike. Usisahau kutuma ushuhuda wako, maana naamini kabisa Mungu amekupa ushuhuda na amekurudishia vitu vyako. Amen.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitudes, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia.
Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252 01 97 68 800. Jina la akaunti ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.